Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe, na hasa ukizingatia tuko hapa na afya iliyokuwa njema kabisa, na hasa tukiwa naye na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka unabaini yapo makubwa na mazuri yanakuja juu yako, na bila shaka unatarajia kheri, tija na faida kadha wa kadha kutokana na kuwepo kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe, na haswa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu kabisa, mwezi wa Rajab, ambayo katika ile miezi minne mitukufu ambayo imesemwa ndani ya Qur'ani. Sasa tuko naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kutazama miongoni mwa matukufu yaliyomo ndani ya mwezi huu wa Rajab, ambao bila shaka kheri nyingi zinakwenda kupatikana muda mfupi kutoka sasa, na muda huu tutakwenda kumsalimia na kisha tutakwenda kutazama yale yaliyojazana ndani ya mwezi huu wa Rajab. Bila shaka kheri nyingi zitapatikana. Hii ni kwa ajili yako wewe, usiondoke, baki hapa ili upate yale yaliyokuwa mazuri na makubwa kabisa. Muda huu tutakwenda kumsalimia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi bora kabisa, miongoni mwa miezi ambayo iliyo bora kabisa, mwezi wa Rajab, kuna makubwa ndani yake.
Naam. Naam. Naam, mwezi wa Rajab unayo makubwa kabisa ndani yake. Nini hayo makubwa yanapatikanaje? Hapa ndio swali ambalo tutakaloanza nalo leo. Tutakwenda kutazama, je, vipi tutakwenda kuyavuna na kuyapata yale yaliyokuwa makubwa na matukufu na mazuri mazuri yaliyomo ndani ya mwezi huu wa Rajab, tukiwa sambamba na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, mwezi huu ni miongoni mwa mwezi ambao uliotajwa kwa upana na kwa ubora kabisa ndani ya miezi bora na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwemo mwezi huu wa Rajab.
Wa Rajab, sahih.
Sasa tunabaini kwamba ili Mwenyezi Mungu ataje kitu bila shaka na hasa ndani ya miezi hii ameitaja kwa ubora, kwa maana inayo matukufu mengi sana ambayo yapo ndani ya mwezi huu.
Mengi, sahih.
Sasa je, ni matukufu yapi? Na ndani ya matukufu haya tukiyatumia vizuri tunaweza kunufaika kwa namna gani, kwa nyanja zipi haswa za kijamii kabla ya ahera?
Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mwezi huu wa Rajabu una matukufu makubwa sana, kwa sababu ndio mwezi ambao furidha salatu, imefaradhishwa ndani yake hizi khamsu salawati, hizi swala tano ambazo tunazoziswali, na inasemekana kwa mujibu wa Darul Iftai Almisriya, kwa maana katika Darul Ifta, kwa maana katika shirika maalum hili linalofanya kazi ya kutafiti mambo na kuyatolea fatwa, ya kwamba inna ta'yina rahlati al-Isra wal Miraj fi sabi'i wa ishirina min Rajab, ya kwamba kule kwenda safari ya Bwana Mtume Muhammad subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min masjidil haram ila al-masjidil aqsa.
Yalla yalla. Allahu akbar. Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa.
Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika yule ambaye amemtoa Bwana Mtume Muhammad kutoka katika Masjidil Haram Kwa maana akampeleka Jerusalem, Baitul Maqdis pale.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Naam.
Sasa katika hali ya namna hiyo, kwa maana shirika hili linalojishughulisha na masuala ya tafiti na kutoa fatwa limeelezea kwa ubainifu wa hali ya juu ya kwamba safari ya Israi na Miraji ilikuwa ni mnamo mwezi 27 katika mwezi huu wa Rajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Rajab.
Na wakasema qad hakahu kathirun min a'immati wakhtarahu jama'atu min almuhaqqiqin, ya kwamba wameeleza tarehe 27 wengi miongoni mwa aima, viongozi na wataalamu wa dini waliotangulia, lakini kadhalika na wakachagua hii tarehe 27 kikundi cha almuhaqiqin, cha watu wenye taaluma ya masala ya tarikh ya ilmu ya historia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 History.
Wa huwa ma jara alayhi amalu almuslimina qadiman wa haditha. Na hii tarehe ndiyo ambayo inaonekana zile shughuli za Waislamu katika kueleza Israi na Miraji, wale wa zamani na hata wa sasa, ni mwezi 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Maana yake mwezi 27 ndio mwezi ambao inasemekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Rajabu ndio mwezi au ndio tarehe ambayo zimefaradhishwa swala tano ambazo tunaziswali usiku na mchana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mchana.
Kwa kuwa mwezi huu ni mtukufu na ndani yake kuna mambo matukufu, basi inshallah nasi tumeliandaa jambo tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Jambo lenyewe ni jambo gani?
Naam.
Tumeandaa dua maalum kabisa, dua Yunus, dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
Wengi tunajua Nabii Yunus alipoingia katika tumbo la samaki, wakati alipokuwa akifanya da'wa katika ardhi ya Ninawa, katika ardhi ile ya Ninawa, maana yake watu wakawa hawamuelewi Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam, akaona hapa si mahala pa kukaa, bora aondoke zake.
Naam. Naam. Yunus.
Wakati ameondoka akiwa katika jahazi, dharba ikaja ya bahari, mawimbi makubwa, upepo mkali. Basi wale watu wataalamu wa bahari wakasema hapana, kwa namna tunavyoona upepo, namna ulivyo na bahari ilivyochafuka, humu tuna mtu ambaye sio safi huyu mtu.
Naam.
Kwa hiyo tupige kura, ile ambaye itakayedondokea kwake basi atoswe baharini. Basi ukapiga kura, ikadondokea kwa Nabii Yunus. Watu wakaanza kutazamana, anawezekana kweli akawa huyu nabii wa Allah huyu. Wakarudia tena kwa mara pili, ikadondokea kwa Nabii Yunus. Mara ya tatu hakusubiria kuambiwa, akajitosa mwenyewe katika bahari.
Allahu akbar.
Basi akaja samaki akammeza yule, akawa katika magiza ya aina tatu, yani viza vya aina tatu.
Naam.
Giza la kwanza yupo katika batni lhut, tumbo la samaki.
Naam.
Giza la pili yupo katika batni lardhi, yani bayani kwa maana batni lmai, ndani ya maji.
Maji.
Lakini giza la tatu ni yeye kuondoka katika mji kabla ya idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Sasa wakati amemezwa katika hali ya namna hii, kuna maneno alisema, maneno ambayo ndio tunataka mimi pamoja nawe ndugu yangu tukayaseme katika mwezi huu wa Rajab, mwezi 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa matatizo ya iftitahi, kwa maana kufungua masala ya vifungo vya aina mbalimbali.
Allahu akbar.
Hii ni muhimu sana. Kuna watu wamefungwa wako jela.
Naam.
Tumia fursa hii ya mwezi 27 kushiriki pamoja nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili wewe uliye jela au ndugu yako aliyojela, hii ndiyo fursa ya kuitumia sasa biidhnillah, unakwenda kuachiwa huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna mtu amefungwa kimaradhi, anatibiwa sana kwa dawa za kila namna, za Kichina katumia yeye, za Kiingereza katumia yeye, za Kifaransa katumia yeye, za Kihindi katumia yeye, za Kiafrika katumia yeye, lakini bado mambo kwake ni magumu.
Magumu.
Inawezekana umefungwa vifungo vya kusababisha wewe kuendelea kuwa katika maradhi hayo ambayo unayaona yamekusibu katika hali ya sasa. Tumia fursa hii, jisajili pamoja nasi katika dua ya Nabii Yunus kwa ajili ya kufungua vifungo katika maradhi yanayokusibu ili upone maradhi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Kuna watu ambao wao wamefungwa kibiashara, yaani anafanya biashara lakini kuna vifungo vinavyomvuta na kumrudisha nyuma badala ya yeye kwenda mbele katika mafanikio.
Naam. Kwenda mbele.
Wewe uliofungwa katika vifungo vya namna hii, shiriki nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika dua hii ya Nabii Yunus tunakwenda kuifanya mwezi 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu wa Rajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Rajab.
Lakini kuna mtu amefungwa katika sala la ndoa, yeye yupo na mchumba wake, ahadi nzuri lakini hazitimii. Kumbe pamepigwa lock pale, imepigwa pini pale ile ndoa yako, kwa hiyo haifikii malengo. Shiriki pamoja nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika dua ya Nabii Yunus ili kufungua vifungo katika sehemu ya ndoa yako. Lakini kuna watu wamefungwa katika uzazi, yupo katika ndoa anajitahidi sana kufanikiwa kupata kwa watoto, katumia madawa ya kila namna, lakini kumbe kuna pini pale imewekwa na mtu, kwa hiyo inakuwa ni vigumu mtu huyu kufikia natija ya uzazi.
Naam.
Shiriki nasi katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya Nabii Suleiman, ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, ambao ni mujarabu sana kwa kufungua fungua vile vifungo ambavyo vilivyofungwa fungwa katika hali ya aina moja au nyingine.
Na Yunus fungwa.
Lakini kuna mtu amepigwa pini mahala alipo asipande cheo, yani amefungwa hapo alipo, abaki hapo tu.
Naam. Hakuna kusogea.
Basi shiriki pamoja nasi biidhnillah katika dua ya Nabii Yunus kwa ajili ya kufungua fungua vifungo ambavyo wewe umefungwa katika hali za namna hiyo na kila aina ya vifungo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vifungo.
Kwa nini tunaisema dua ya Nabii Yunus al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani? Kwa sababu ifuatayo.
Yalla. Naam.
Ma ruya anil Imam at-Tirmidhi wa ghayrihi an Ibrahim ibn Muhammad ibn Sa'd an abihi an Sa'd qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Amesema nini? Sikiliza haya maneno, na ndipo hapa nataka nionyeshe kidogo taaluma biidhnillah, ili wewe unayetufuatilia hivi sasa, hii ni fursa yako, na tunahitaji watu 27 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambao tutakwenda kuwafanyia hii dua kwa ajili ya kufungua vifungo katika maradhi wanayoumwa, lakini kwa kufungua vifungo katika biashara wanazofanya, kufungua vifungo wewe uliye jela ili utolewe jela ubaki kuwa huru, lakini kufungua vifungo katika kesi inayokuandama ili wewe ushinde na upate haki yako, lakini kufungua vifungo katika ndoa, ndoa ziwe na amani, kufungua vifungo katika uzazi, Allah kujalie nao upate mrithi, kufungua vifungo vya kila namna biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Umma. Fanya. Huru. Naam.
Sikiliza maneno haya alafu utazingatia kitu. Jisajili pamoja nasi hivi sasa biidhnillah. Watu 27 ni wachache sana, na hasa sisi tuna watu wengi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sikiliza maneno haya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, da'watu dhinnuni idha da'a wa huwa fi batni alhut la ilaha illa Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Fa fi lhadithi anna almuslima idha daa bida'wati dhinnuni Yunus alayhi salatu wassalam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin istajaba Allahu du'aahu. Wa qala sallallahu alayhi wasallam inni la a'lamu kalimatan la yaquluha makrubun illa farraja Allahu anhu kalimatu akhi Yunus alayhi salatu wassalam. Hapa naomba twende sambamba. Hadithi tatu za Bwana Mtume Muhammad zinatosha sana kukupa dira ewe ndugu yangu kukimbilia haraka kujisajili pamoja nasi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Sikiliza maneno ya Bwana Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan anasema da'watu dhinnuni, dua ya huyu anaitwa Dhinnun, mwenye nuni huyu.
Alayhi wasallam. Yalla. Naam.
Maana yake nani? Yunus alayhi salatu wasalam.
Yunus.
Nitarudi hapo baadaye. Mwenye nuni, kwa nini akaitwa mwenye nuni?
Nuni.
Hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iddaa, pindi ambapo alipoomba, wa huwa fi batni lhut, naye akiwa ndani ya tumbo la samaki, alisema nini?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Naam.
Haya ndiyo maneno aliyosema Sayyiduna Yunus alayhi salatu wassalam, ambaye Allah hapa hakusema Yunus bali kasema Dhinnuni.
Madina Yunus alayhi salawatu wassalam.
Kwa nini kasema Dhinnuni? Nitarudi hapa, pana mambo makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Fa innahu, hakika hayo maneno, lam yad'u biha rajulun muslimun, hatoomba kwa kupitia dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam mtu yoyote aliye Muislam, fi shay'in qat, katika kitu cha aina yoyote, hasa katika vifungo hivi vya watu waliofungwa fungwa, illa stajaba Allahu lahu, isipokuwa kauli ya Mtume anasema, isipokuwa mtu huyu Mungu atamjibia na kumfungulia fungulia vifungo vya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mbali mbali. Allah.
Tunaona vizuri hapo.
Naam.
Lakini fa fil hadith, na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad anasema annal muslima, ya kwamba Muislam idha daa bida'wati dhinnuni, atapoomba dua ya huyu Dhinnun, kwa maana dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Sallallahu alayhi wasallam. Yunus alayhi salatu wassalam.
Katika hadithi nyingine Mtume anasema atakayeomba kwa dua hii ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijibu dua yake.
Yunus yake
Angalia maajabu sasa. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema tena Bwana Mtume Muhammad, sikiliza maneno haya.
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema inni la a'lamu kalimatan, mimi ninafahamu na kujua neno moja tu, neno ambalo la yaquluha makrubun, halisemi yule ambaye aliyozongwa zongwa na majambo, illa stafaraja Allahu anhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atafungua yale yaliyo mzonga zonga huyu mwanadamu.
Mzonga. Naam.
Kalimatu akhi Yunus, akasema nalo ni neno la kaka yangu Yunus alayhi salatu wassalam.
Yunus salatu wassalam. Allahu akbar.
Angalia maneno hapa, Nabii Yunus yeye alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Je, hili ni neno moja?
Hapana.
Haya ni maneno mengi. Kwa nini huku Mtume anasema mimi nafahamu neno ambalo akiliomba kwa neno hilo mtu yoyote miongoni mwa Waislamu, Mwenyezi Mungu atamfungulia fungulia vifungo ambavyo vilivyofungwa na atampa faraja katika hali ya namna hiyo.
Moja tu. Naam.
Nalo ni neno la kaka yangu Yunus alayhi salatu wasalam.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Yunus hakusema neno, Yunus kasema maneno.
Maneno.
Unaona jambo hapo?
Naam.
Maana yake ni nini katika hali ya namna inni la a'lamu kalimatan? Kwanza neno kalimatan, ukisikia kalimatan katika kinahau hii inaitwa ismu marra, ni ismu marra, maana yake ni neno moja tu, yani kalimatan wahida, maana yake neno moja.
Moja. Moja.
Wama hiya illa kalimatu allati qalaha nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam, na halikuwa neno hilo neno ambalo alilolisema Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Ni lipi hilo neno ambalo alilisema Nabii Yunus alayhi salatu wassalam? Hadha sual sirrun la yattaliu alayhi ahadu illa stajaba Allahu lahu fil hali.
Allahu akbar.
Katika maneno haya kuna siri ya msingi kabisa, siri ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala hatoijua yoyote siri hiyo miongoni mwa watu, na akapita katika siri hiyo, ila Allah atamjibia katika muda huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Siri gani? Ndio nataka watu waje katika episode namba 2. Jisajili pamoja nasi ili jina lako tulipate, tuliweke katika siri ya neno moja ambalo alolisema Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam, Allah kamfungulia fungulia mazonge alikuwa yamemzonga biidhnillah.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Siri ipoje? Jina lako lina siri hiyo, jina langu lina siri hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye umefungwa na vifungu vya kila namna, una ndugu yako yupo jela, itumie fursa Allah amtoe. Wewe mwenyewe upo jela, itumie fursa Allah akutoe. Upo jela ya kibiashara, kwa maana umefungwa biashara zako haziendi vizuri, tumia fursa hii hivi sasa, wasiliana nasi tukupe utaratibu nawe utekeleze. Ni watu 27 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na dua hii inakwenda kufanyika mwezi 27 wa Rajabu biidhnillah, na leo ni mwezi 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tu. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unaona sa rasmi kabisa kwamba dua hii, dua ya Nabii Yunus, unaona kabisa kwamba lipo jambo kubwa ambalo bila shaka unakwenda kulipata. Nini cha kufanya? Jambo la kwanza kabisa kwa wewe ambaye umekumbwa na mashaka, yani wewe umefungwa uko jela, ima kwa kudhingishiwa au unakosa ambalo ulifanya, lakini nafsi yako haikutarajia kufanya tukio la namna hiyo, bila shaka tumia nafasi hii adhimu sana muda huu, wasiliana nasi kwa namba unazoziona hapo ili uweze kutuma majina yako, jina lako pia liingizwe katika siri madhubuti kabisa ili uweze kutoka jela. Bila shaka jela unaondoka, iwe kwa kutaka au kwa kutokutaka, jela unakwenda kuondoka kupitia dua hii, dua ambayo itakwenda kufanyika mnamo tarehe 27 ya mwezi huu Rajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili pamoja nasi, watu wanaotakiwa ni watu 27 peke yake ambao bila shaka tuna jopo la watu wengi mno ambao wakisikia tu jambo hupupia na kushambulia ili idadi iweze kukamilika. Hivyo naweza ukawa mwisho ukawa umechelewa. Ndugu yangu ambaye una jela, umefungwa kunako masala mazima, biashara zako haziendi vizuri, ndugu yangu tumia fursa hii mwezi 27 ya mwezi huu Rajab, bila shaka unakwenda kuwa huru, biashara yako inakwenda kutanuka, biashara yako inakwenda kuinuka kwa kasi ya hali ya ajabu mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Jina lako litaweka katika ile siri. Siri hiyo ambayo itawekwa jina lako ndio siri ambayo itakwenda kufungua biashara zako. Bila shaka kheri nyingi itapatikana. Nini cha kufanya? Wasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwa namba hizo muda huu ili uweze kupata utaratibu wa namna gani unaweza kujisajili pamoja nasi kunako dua hii, dua ambayo itakwenda kufanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa Rajab. Bila shaka kheri nyingi zinapatikana. Umefungwa, ndoa yako ina mshike mshike, ina mitihani, haina utulivu, haina ile baraka ndoa yako. Kadhalika we una mchumba ambaye kila siku ni hadithi na kalenda. Nakwambia tumia nafasi ya dua hii ya Nabii Yunus mnamo tarehe 27 ya mwezi huu wa Rajab. Bila shaka ndoa zinakwenda kuwa na amani. We ambaye una mchumba anakwenda kulifanya jambo la ndoa, mambo yanakwenda kuwa ni mazuri kabisa.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa nataka nikumbushe kitu ya kwamba mtu anapotuma jina ni vizuri atueleze na dhamira yake.
Yalla yalla. Naam. Naam.
Kwa maana unatuma majina yako alafu unasema mimi nimefungwa katika biashara zangu, kwa sababu kila ninapojitahidi niende mbele na kuwa kama ninavutwa kurudi nyuma.
Naam. Naam.
Lakini au mimi nimefungwa katika kazi yangu, nahitaji kupanda cheo, lakini wanakuja wenzangu wanapita, mimi nabaki pale pale.
Pale pale.
Lakini nimefungwa katika kesi yangu, hii ni kesi ya mimi kushinda na madai yangu, lakini inaonyesha kwamba kila siku tayari kesi yangu haiendi vile ninavyotamani. Yani utuandikie majina yako na kile kinacho kusibu, ndio maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya haraka, watu 27 ni wachache sana sana kabisa.
Sana sana kabisa.
Naam.
Yaani ndugu yangu ambaye unatufuatilia muda huu, watu 27 ni watu wachache mno, tena kwa maana ya mno kweli, kwa sababu tuna jopu la watu wakisikia tu bila shaka wala hawajiulizi mara mbili, hufika mahala wakatuma majina yao na jambo lao kwa ujumla, na kisha likaingizwa katika ile siri maalum sana ambayo bila shaka na wewe siri hiyo unayo ya kuweza kufikia pale panapotakiwa. Kuna mtu anataka kuuza nyumba yako, shamba lako, tumia limefungwa tu, mtu anakuja anaulizia, akishauliza akiondoka harudi tena.
Limefungwa, haliuziki, harudi tena.
Sasa tumia nafasi hii, nafasi adhim, bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri sana. Ndugu yangu, hili ni jambo ambalo usikubali likupite. Umepata taarifa hii tu, bila shaka tuma majina yako mapema, litafanyiwa taratibu zako kwa mapema na kwa haraka. Utakuwa miongoni mwa watu ambao wenye uhakika kabisa wa kwenda kushiriki nasi dua hii, dua ya Nabii Yunus mnamo tarehe 27 ya mwezi huu wa Rajabu, ikiwa leo ni tarehe 19. Maana yake masiku ni machache kufikia mnamo tarehe hizo, tarehe 27. Hivyo tumia nafasi hii, mambo ni mazuri kabisa. Nikwambie tena, tukutane kwenda kujua siri ya jina lako na jina langu mimi imekaa wapi, ili tufikie katika yale kufungua fungua maradhi, kufungua fungua biashara, kufungua fungua kesi, kufungua fungua majumba, kufungua ndoa zetu na mfano wa hayo mambo yawe katika hali kwa bora kabisa. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho tutakwenda kutazama siri ya majina yetu. Sasa wapi yamekaa, nini kifanyike, mambo ni mazuri kabisa kunako dua hii, dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Kheri nyingi zitapatikana. Baki nasi, endelea tena kuwa nasi katika kipindi cha dua adhimu kabisa ambayo Bwana Mtume Muhammad ameieleza katika hali adhimu sana na bora kabisa, ili upate yaliyokuwa makubwa na mazuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.